إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في الدين بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، shukrani ni zake Allah subhanahu wa ta'ala, na sala na salam zimfikie Bwana Mtume Muhammadin alayhi salatu wassalam. Usikum wa nafsi bitaqwa Allahi azza wa jalla, naihusia nafsi yangu pamoja na kuwahusia nanyi juu ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kwani kwa hakika waliotangaziwa ufaulu na Allah subhanahu wa ta'ala si wengine bali ni wacha Mungu. Fattaqullaha ibadallah wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yudhlamun. Ghadan tuwaffa an-nufusu ma kasabat wa yahsudu az-zari'una ma zara'u in ahsanu ahsanu li anfusihim wa in asa'u fabi'sa ma sana'u. Ayuha almuslimuna ibadallah, alkamalu fil bashari muhal, ukamilifu kwa mwanadamu ni jambo gumu sana, na Allah subhanahu ametuumba wanadamu, na katika sifa ambazo ametuumba nazo ni pamoja na kuingia katika makosa mbalimbali. Bali utayashangaa maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam pale aliposema salawatu rabbi wa salamuhu alayhi, law lam tudhnibu la dhahaba Allahu bikum wala ata biaqwamin yudhnibun fayastaghfirun fayaghfir Allahu lahum. Law lam tudhnibu, law mngelikuwa hamfanyi madhambi, la dhahaba Allahu bikum, Allah angewaondosha nyinyi, wala ata biaqwamin, na angeleta watu wengine, yudhnibun, ambao kibinadamu wanafanya makosa, fayastaghfirun fayaghfir Allahu lahum, kisha wanamuomba Allah subhanahu wa ta'ala maghfira, Allah anawasamehe. Allah subhanahu wa ta'ala anatuelezea uhalisia wetu katika alhadithu alqudsi, anasema innakum tukhti'una bil-layli wan-nahar, enyi wanadamu, hakika nyinyi mnakosea usiku mchana, wa ana aghfiru dhunuba jami'a, na mimi muumba wenu nasamehe madhambi yote, fastaghfiruni aghfir lakum, hivyo nitakeni msamaha nami nitawasamehe. Qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'a innahu huwal ghafurur rahim. Allah azza wa jalla anatangaza ndani ya Quran, enyi waja wangu ambao wamefanya israf ya maasiya juu ya nafsi zao, la taqnatu min rahmatillah, msikate tamaa na rahma ya Allah, usikate tamaa na huruma ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kama umefanya madhambi mengi, la taqnatu min rahmatillah inna Allah yaghfiru dhunuba jami'a, hakika Allah subhanahu wa ta'ala anasamehe madhambi yote, innahu huwal ghafurur rahim. Maneno haya ni ulinganizi, kumlingania Muislamu kwamba mahma zalla wa akhtaa, ateleze atakavyoteleza, akosee atakavyokosea, Falyalam anna lahu rabban rahiman afuwan karima, atambue kwamba anayemuomba Allah azza wa jalla ambaye anasamehe madhambi, anawasamehe wale waliomkosea pale ambapo wataamua kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ayuha almuslimuna ibadallah, kila uchao lipo tunalolifanya ambalo halipendwi na Allah subhanahu. Kila siku tunamkosea Allah subhanahu, kila siku tunayafanya baadhi yetu yale ambayo hayaridhiwi na Allah subhanahu wa ta'ala. Mlango pekee wa kujisafisha na makosa yote, kujitakasa mbele ya muumba Allah subhanahu, hakuna zaidi ya tauba na istighfar, hakuna zaidi ya tauba na istighfar. Hadha Rasulullah Muhammadun sallallahu alayhi wa alihi wa sallam غفر الله له ما تقدم من ذنبه وما تأخر. قال سبحانه: إنا فتحنا لك فتحا مبينا ليغفر لك الله ما تقدم من ذنبك وما تأخر. Amesamehewa madhambi yote alayhi salatu wassalam, lakini anasema ya ayuha nnas tubu ila Allahi wastaghfiruhu fa inni atubu ilayhi fil yawmi 100 marra, enyi watu tubieni kwa Allah subhanahu, mtakeni msamaha Allah subhanahu, muombeni maghfira Allah subhanahu, fa inni atubu ilayhi fil yawmi 100 marra, kwani mimi mtume wenu pamoja na kuwa nimesamehewa madhambi yangu, lakini bado natubia kwa Allah subhanahu ndani ya siku moja mara 100. Huyu ni mtume wetu alayhi salatu wassalam. Allah azza wa jalla kuna vitu ametupa sisi Waislamu kuwa ni anwani ya amani. Panapokuwa na jambo fulani ni ishara kwenye jamii hiyo kwamba amani inapatikana. Qala alayhi salatu wassalam فيما يرويه أبو موسى الأشعري كما أخرج ذلك الترمذي في سننه، قال عليه الصلاة والسلام، Mtume alayhi salatu wassalam anasema kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ametupa sisi umma wake amani mbili, ametupa vitu viwili ambavyo ni sababu ya sisi kuishi kwa amani. Fatala qawlahu jalla wa ala wama kana Allahu liyu'adhibahum wa anta fihim wama kana Allahu mu'adhibahum wa hum yastaghfirun qala fa idha madaytu baqiya lahum al-istighfar au kama qala alayhi salatu wassalam. Allah azza wa jalla anasema kwenye Quran, wama kana Allahu liyu'adhibahum wa anta fihim, Allah hawezi kuwaadhibu hawa watu madamu wewe Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam uko pamoja na wao. Allah hawezi kuadhibu hawa watu madamu wewe Mtume alayhi salatu wassalam unaishi pamoja nao. Kwa hiyo Mtume alayhi salatu wassalam alikuwa ni amani katika umma huu. Wama kana Allahu mu'adhibahum wa hum yastaghfirun, lakini vile vile Allah hawezi kuwaadhibu watu ambao wanamtaka maghfira, wanamuomba msamaha. Kisha Mtume alayhi salatu wassalam akasema, idha madaitu baqiya lahum alistighfar, ambayo tumeitaja katika aya hii. Mimi nitaondoka na nikiondoka utabaki mlango mmoja wa amani ambao ni kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala maghfira. Ayuha almuslimuna ibadallah, katika mambo ambayo yatatufanya sisi tuishi maisha ya saada, maisha ambayo kila mmoja wetu anayatamani na anayawaza, ni pamoja na kudumu katika istighfar. Ni nani ambaye hataki Allah subhanahu wa ta'ala amruzuku mali kunjufu? Ni nani ambaye hataki Allah subhanahu wa ta'ala amruzuku watoto ambao ni wema? Ni nani ambaye hataki kuishi maisha ya saada, ya furaha, yasiyokuwa na kumkosea Allah subhanahu wa ta'ala ndani yake? Hayupo. Asirru fi dhalik, siri ya kuyapata maisha ya saada yote ni pamoja na kudumu katika istighfar, kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala msamaha. Faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursili as-samaa alaykum midrara wa yumdidukum bi amwalin wa banin wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara. Hii ilikuwa ni da'wa ya Nabiyullah Nuh, na da'wa hii imesimuliwa ndani ya Quran ili na sisi umma wa Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam tujifunze kupitia da'wa hii. Faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara, nikawaambia watu wangu mtakeni msamaha Mola wenu muumba, innahu kana ghaffara, hakika yeye ni mwingi wa kutoa msamaha. Annatija, mtakapofanya hivyo, yursili samaa alaykum midrara, mtapata mvua ya kutosha.
Wayumdidukum biamwalin wa banin, lakini vile vile Allah atawafungulia mali na watoto wema. Wayaj'al lakum jannatin wayaj'al lakum anhara, mtalima, mazao yatapatikana na maji yatakuwepo. Haya yote ni matunda ya al-istighfar. Mara nyingine kuna mambo yanatutokea sisi katika majanga na matatizo, huenda tukamtafuta mbaya wetu, huenda tukaitafuta illa na sababu, lakini yote yanaweza kutokea bima kasabat aidina, kwa yale tuliyoyachuma kwenye mikono yetu. Maasi tunayoyafanya inaweza kuwa ni sababu ya majanga na matatizo yako. Tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala msamaha na maghfira. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah li wa lakum min kulli dhanb fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi alkarim wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Min ajaibi ma dhakara alulama fi hadha albab, katika mambo ya ajabu yaliyotajwa na maulama wanawachuoni katika mlango huu, mlango wa istighfar, ni maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala: wa ya qaumi astaghfiru rabbakum thumma tubu ilayhi yursilis samaa alaykum midrara wa yazidkum quwwatan ila quwwatikum. Tutakapoomba maghfira kwa Allah subhanahu, tutakapomuomba msamaha Allah subhanahu wa ta'ala katika mambo ambayo atatupa, wayazidkum quwwatan ila quwwatikum, atawaongezea nguvu juu ya nguvu mliokuwa nayo. Wakasema ahlul ilmi, maana ya haya maneno, yoyote mwenye udhaifu fulani, basi silaha anayoweza kuitumia katika kumwongezea nguvu ni istighfar. Mwenye udhaifu katika afya, falyalzam al-istighfar, adumu na istighfar. Mwenye udhaifu katika uchumi, falyalzam al-istighfar, adumu na istighfar. Lakini vile vile mwenye udhaifu katika mwili wake, falyalzam al-istighfar, adumu na istighfar. Limadha? لأن الله تبارك وتعالى يقول: ويزيدكم قوة إلى قوتكم. أيها المسلمون عباد الله، hakika madhambi tunayoyafanya yana athari katika taa tunazokusudia kuzifanya, na katika athari ya madhambi kwenye mlango wa taa ni pamoja na kumtia mtu uzito akashindwa kulifanya la kheri ambalo amekusudia kulifanya, amedhamiria kulifanya, ametaka kulifanya. Ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala ili amtie nguvu Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, kwanza alitanguliza kumfutia madhambi yake. Yaqulu subhanahu: alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak alladhi anqadha dhahrak. Wa wada'na anka wizrak, tukakuondolea mzigo wa madhambi. Alladhi anqadha dhahrak, ambao umeinamisha mgongo wako. Alam ya'ni lilladhina amanu an takhsha'a qulubuhum li dhikri llah wama nazala min alhaq wala yakunu kalladhina utul kitaba min qabl fatala alayhim alamadu faqasat qulubuhum wa kathirun minhum fasiqun. Umefika muda kwa yule aliyemasi Allah subhanahu wa ta'ala kumnyenyekea, kumlilia, kumuomba, kumshtakia. Mwambie, ya Allah, mimi ni mja wako dhaifu, nimekukosea sana. Ya Allah, nakiri makosa yangu. Ya Allah, nashukuru kwa kuwa umenistiri miaka yote, sitarudia makosa yangu. Ukimwambia Allah subhanahu wa ta'ala, ukamwomba istighfar, bila shaka Allah atakubali tauba yako ya kweli. Ikhwani fillah, Mtume alayhi salatu wassalam aliwahimiza sana masahaba zake kufanya istighfar na kuomba msamaha. Na katika waja ambao hawapendwi na Allah subhanahu wa ta'ala ni wale ambao Allah subhanahu wa ta'ala amewastiri walivyokuwa wanamuasi Allah subhanahu wa ta'ala, lakini wakiamka asubuhi wanaiondoa stara waliostiriwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Hawa ni katika watu wabaya, kama alivyosema Mtume alayhi salatu wassalam, kullu ummati muafa illa almujahirin, ummati wangu wote watasamehewa isipokuwa wale wenye kudhihirisha mambo yao. Qala wa inna min almujahara, na katika kuyadhihirisha yale yasiyofaa kudhihirishwa ni mja amemkosea Allah subhanahu wa ta'ala usiku, Allah akamstiri na macho ya waja yasimwone, lakini yeye anaamka asubuhi anawasimulia waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, ataduruna madha kana bilbariha, hivi mnajua jana palikuwaje? Jana usiku palikuwaje? Ataduruna madha fa'altu bilbariha, je, mnajua jana usiku nimefanya nini? Allah subhanahu wa ta'ala amekustiri, umemkosea, umemkasirisha, lakini kadhalika unakwenda kuichezea nafasi hiyo aliyokupa Allah, nafasi ya tauba mbele ya waja wa Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ni hasara kubwa. Ayuha almuslimuna ibadallah, madamu Allah subhanahu wa ta'ala ametupa muda na ametupa pumzi, hii ni fursa nyingine tuliyopewa na Allah subhanahu wa ta'ala ili tuitumie, turudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكيها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك، ويا مصرف القلوب صرف قلوبنا على طاعتك. صلى الله على نبينا وآله وصحبه وسلم.